Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mwenye pesa ameongea, mwenye nazo tayari ametoa kitita. Ni nani huyo? Hebu twende moja kwa moja kufahamu hapa. Siku ya jana kulikuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Asec Mimosas, mchezo ambao ulikuwa si rahisi, ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, ni mchezo ambao ulihitaji watu au ulihitaji pia mchezaji mmoja mmoja wa kuweza kumaliza kazi kutokana na aina ya timu ambazo ziliweza kukutana. Simba dhidi ya Asec Mimosas kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kwa upande wa Simba, mabao yao yaliweza kuweka kimiani na Shomari Kapombe, Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho ambaye ndiye aliyefunga bao la kwanza. Hivyo mambo yalikuwa ni mazuri na kuonekana wako vizuri zaidi. Hivyo Simba ikiwa inaelekea kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Ruvu Shooting wa kombe la Azam Sports Federation hii leo, kwa upande wa mwekezaji wa klabu hiyo tayari ameweka dau, ya maana kwamba bonus kwa upande wa wachezaji wa klabu hiyo. Mo Dewji ameweza kuzungumza baada ya ushindi huo. Amewataarifu tu kwamba wana Simba, kabla ya mchezo tuliweza kukaa kikao, mimi, viongozi wa timu lakini pia na wachezaji wote. Jambo kubwa ambalo nililizungumza siku hiyo ni kwamba kama tutaweza kuibuka na ushindi mchezo huo dhidi ya ASEC, basi kila mchezaji atapokea bonus ya shilingi milioni 20. Ahadi kama ambavyo unaambiwa ni deni. Mo Dewji hii leo ameweza kutoa zawadi hiyo na kuwapatia wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sio maneno tu, bali ni vitendo ambavyo vimeweza kutumika baada ya ushindi huo. Simba wameshinda, lakini Mo Dewji tajiri mwenyewe baada ya kufurahia ushindi huo ameona isiwe vyema aweze kukalia kimya. Tayari ameweza kutoa fedha ambazo aliweza kuahidi. Hii yote ni kutokana na motisha ambayo amekuwa akiifanya siku zote. Huenda pia Simba wasingepokea motisha hiyo, basi mechi ingeonekana kuwa ngumu zaidi, lakini kwa upande wake Mo Dewji ameweza kufanya vile ambavyo yeye mwenyewe aliahidi, na tayari mambo yako vizuri na fedha tayari zimeweza kutoka. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya bonus hiyo kwa tajiri mwenyewe ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji na mwekezaji huyo, na tayari ameweza kuthibitisha kwamba yeye moyo wake huko ndani ya Simba? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante